Ebana, kweli sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Kwake Trump sheria yeye ni msumeno, tena msumeno ulionolewa kwa mara nyingine tena. Yaani alivyoingia madarakani kwa awamu ya kwanza, basi aliusoma mchezo, na alivyousoma mchezo basi this time around ameamua kuja tena na mfumo mwingine ambao mfumo huu umezidi kuwadidimiza wale ambao walikuwa wanatengeneza mifumo ya kujipatia pesa kupitia ndoa zao. Sasa ameweka wazi, sasa hivi haiwezekani mwanaume awe ametumia miaka mingi kujenga utajiri wake, yaani kisha mwanamke aingie kwenye ndoa afanye madudu au afanye ushenzi katika ndoa hiyo, na mwishoni mwa siku atoke na nusu ya mali za mwanaume huyo. Utaweka utaratibu mzuri ili kuwalinda wanaume. Rais wa Marekani Donald Trump ameliweka wazi hilo ili kuzuia yale yote yalikuwa yanafanyika katika ndoa, na ndoa nyingi ambazo zilikuwa zinavunjika ilikuwa ni misingi ya kwamba wengi wao walikuwa wanatengeneza pesa kupitia michezo hiyo. Unaolewa, baada ya kuolewa unakaa kidogo, kisha kaa kidogo unagombana na mume wako. Kama unavyojua kwenye ndoa hapakosekanaji ugomvi. Ugomvi mwanamke unauona kabisa ameamua kuushikilia kwenda juu, renki ya juu kabisa, na mwisho wa siku anaamua kabisa okay, tuachane. Na pale atakaposema tuachane, ndipo hapo unapokuwa umeingia kwenye mtego wa shetani. Yaani mtego ule wa kugawanya mali ulizokuwa umezitafuta katika kipindi cha nyuma almost miaka 30, na anakuja kuzichukua yeye kwa siku kadhaa. Yaani amekaa na wewe miaka miwili, baada ya hapo amechukua mali zako nusu za miaka 15 uliyoitafuta, na unabaki na mali za miaka 15. Huo ndo ushenzi ambao Trump anataka kuuzuia. Wanawake wamekuja juu na kusema kwamba Trump anataka kuwadidimiza kisaikolojia. Sasa hapa ndipo pale unapokuja kupata jibu kwamba sheria ni msumeno, unakata pande zote. Yaani kama upande ambao ulikuwa unatengeneza pesa, Trump anaenda kuuzuia, na kama kuna upande ambao walikuwa watengenezi pesa, basi Trump anaenda kuupandisha tena kwa mara nyingine tena, kama alivyoipandisha TikTok kwa mara nyingine tena. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na haya ndio yaliyojiri katika nchi ya Marekani. Bye bye for now.